بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu wa umma, mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia khataru tahniati al-kuffari bi'ayadihim, hatari ya kuwapongeza makafiri kwenye idi zao, hatari ya kuwapongeza makafiri katika sikukuu zao. Kila mmoja anafahamu ya kwamba mbele yetu kuna siku kuu ambayo inaitwa Christmas, lakini pia mbele yetu kuna siku kuu ambayo inaitwa mwaka mpya. Hizi ni siku ambazo lazima tuende tukazizungumzie sisi Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu wanakwenda kusherehekea siku hizi mbili, na ni makosa makubwa sana Waislamu kushiriki katika siku mbili hizi. Ndiyo maana nimependelea ya kwamba niweze kuyazungumzia haya mambo ambayo sisi Waislamu tunayafanya. Yawezekana ikawa kuna wengine wanasherehekea kwa kujua na kuna wengine maal asafi shadid wanasherehekea siku hizo na wakati hawafahamu chochote. Fakad suila Sheikh Ibn Baz rahimahullah, aliwahi kuulizwa mwanachuoni mkubwa huyu Ibn Baz, Mwenyezi Mungu amrahamu, anna ba'd almuslimina yusharikuna an-nasara fi a'yadihim fama tawjihukum, hakika baadhi ya Waislamu wanashirikiana na manasara, wanashirikiana na Wakristo katika idi zao. Je, mwanachuoni, Ni upi muongozo wenu katika mambo kama haya? Faajaba, akajibu mwanachuoni huyu, la yajuzu lilmuslimi, haifai kwa Muislamu, musharakata nasara au alyahudi, kushirikiana na Wakristo au Mayahudi au ghairihim min alkafara, au wengineo wasiokuwa hao kutokamana na makafiri, fi a'yadihim, katika idi zao. Mimi na wewe hatufai kushirikiana na wale wasiokuwa Waislamu wakati wanasherehekea siku hizi ambazo kwao wanaitakidi na imani ni siku kubwa katika dini yao, ni siku kuu katika dini yao. Mimi na wewe hatufai kushirikiana nao, bali yajibu tarku dhalik, bali inalazimika kuliacha hilo. Lianna man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, kwa sababu yule ambaye atakwenda kujifananisha na watu fulani, basi ajue na yeye ni miongoni mwa watu wale anaojifananisha nao. Warasulu alayhi salatu wassalam, na Mtume Muhammad juu yake sala na amani, hadharana min mushabahatihim, ametoa onyo na ametoa tahadhari kwetu sisi kutokamana na kujifananisha nao, watakhalluki biakhlaqihim, na vile vile kujipamba na tabia zao na mwenendo wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza jambo kama hilo. Fala yajuzu lishtiraku fiha, haifai kushirikiana na watu hao katika sherehe zao hizo, wala taawunu maa ahliha, wala kushirikiana pamoja na watu wao, bimaana katika hizo siku za sikukuu, wala musaadatuhum, wala kuwasaidia watu hao, biayi shay'in, kwa kitu chochote, la bishai wala bilqahwati, wala sio kuwasaidia kwa chai wala kuwasaidia kwa kahawa, wala bighairi dhalik, wala kwa mengine yasiyokuwa hayo, kal awani wa ghairiha, kama kuwasaidia vyombo na vitu vingine. Naomba msinielewe vibaya hapa eh? Masala haya khasatan fi a'yadihim, masala haya ambayo hatufai kuwasaidia wala kushirikiana nao ni khasa, ni maalumu katika zile sikukuu zao, katika zile idi zao. Lakini ikiwa mathalan unaishi na asiyekuwa Muislamu ni jirani yako, kinyume na siku hizi ni siku za kawaida, sheria haijakukataza umsaidie asiyekuwa Muislamu. Mathalan jirani yako amekuja hana chumvi, msaidie hata kama si Muislamu. Mathalan jirani yako ana shida ya chakula, amekuja si Muislamu, msaidie. Ana mtoto kampeleka hospitalini, kunahitajika fedha, msaidie. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawakataza nyinyi Waislamu kuwa karibu na kuishi pamoja na wale wasiokuwa Waislamu maadamu hawajawatoa kwenye miji yenu wala hawajaamua kuwafanyia uadui. Kuwafanyia wema mnatakiwa kisheria muwafanyie wema na kuwafanyia usawa na uadilifu, sio kwa sababu eti si Muislamu ya kwamba ikawa kila unapomuona anta kafir, wewe ni kafiri, anta kadha, anta kadha. La, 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 sio hivyo. Ushirikiano huu wa kusaidiana kwenye siku za kawaida la basa bihi, haina shida, lakini ambacho tunachokatazwa sisi Ni kushirikiana, kusherehekea na kuwasaidia ili siku ile ifane na iwe nzuri katika ile siku ya Christmas au katika siku ya mwaka mpya. Hili jambo halifai kwa Muislamu kutoa msaada wa aina yoyote. Kwa nini? Lianna Allaha yaqul, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya wema na juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane juu ya kutenda dhambi na juu ya kufanya uadui. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha shadidul iqab, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Suratul Maida aya nambari 2. Falmusharakatu ma'al kafarati fi a'yadihim, kushirikiana pamoja na makafiri kwenye siku zao za Idi, nau'un min at-ta'awuni 'ala al-ithmi wal-'udwan, ni aina fulani, ni sampuli fulani ya kutoa msaada juu ya kutendeka dhambi na juu ya kufanya uadui. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Baz, kitabu nambari 6 ukurasa 405, hayo maneno utayapata. Wasuila Sheikhuna Al-Uthaymin rahimahullah, wakati mmoja vile vile mwanachuoni mkubwa huyo Muhammad Al-Uthaymin aliulizwa, Mwenyezi Mungu amraham, an hukmi tahniati al-kuffari biidi al-Christmas, kuwapongeza wale makafiri kuhusiana na idi yao ya Christmas. Vipi kuwapongeza? Yani kama umuone yule ambaye rafiki yako Mkristo umwambie nini? Happy Christmas. Happy Christmas. Sasa aliulizwa, je, Muislamu inafaa kuweza kumpongeza asiyekuwa Muislamu katika hii sikukuu ya Christmas? Wa kaifa narudduhum alaihim idha hannauna bihi, na vipi tutawarudishia mfano akikutangulia kukwambia wewe happy Christmas au happy New Year? Kuweni makini shekhe. Faqala, akasema tahniatul kufari biidi al-Christmas, kuwapongeza makafiri kwa sababu ya sikukuu ya Christmas, au ghairihi min a'yadihim ad-diniyati, au kuwapongeza kinyume na siku ya Christmas, lakini katika idi zao, katika sikukuu zao ambazo zinanasibiana na dini yao, haramun bil ittifaq, hii ni haramu kuwapongeza kwa kukubaliana maulama. Kama nakala dhalika Ibn al-Qayyim rahimahullah, kama alivyonukuu kuhusiana na jambo hilo mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amraham, fi kitabihi, katika kitabu chake Ahkamu Ahli Dhimma, kitabu ambacho kinaitwa Ahkamu Ahli Dhimma, haithu qala, kwa jinsi alivyosema, wa amma tahniatu bi sha'airi al-kufri, ama kwenda kupongeza jambo ambalo ni maalumu kwa sababu ya kutangaza ukafiri, almukhtasati bihi, jambo ambalo litakuwa ni maalumu katika kutangaza, ima kutangaza jambo ambalo ni la dini yao au kutangaza jambo ambalo wanahuisha katika dini yao. Anasema faharamu, jambo hili ni haramu bil ittifaq, kwa kukubaliana maulama. Mithlu an yuhanniahum biayadihim wa sawmihim fayaqul, mfano kumpongeza asiyekuwa Muislamu kwenye zile sikukuu zao au wakati wanafunga, kwa sababu pia ndugu zetu hawa kwa baba yetu Adamu alayhi salam huwa pia wanadai wanafunga. Sasa kama kwenda kumpongeza kwa kufunga siku kama ile, mtu anaanza kusema Eidu mubarakun alaik, yani unamwambia sikukuu yenye baraka juu yako. Au tahnau Bihadha al-Eid, au ukaamua kumpongeza kwa hii siku ambayo ni ya sikukuu ama ya Eid, ukamwambia happy new year, happy Christmas wa nahwahu, na mfano wake. Fahadha, jambo hili unalolifanya, insalima qailuhu min alkufri, akisalimika mwenye kumpongeza yule asiyekuwa Muislamu kutokamana na ukafiri, fahuwa min almuharramat, basi ajue ni miongoni mwa mambo ya haramu. Wa huwa bimanzilati, nalo linasimama kwenye daraja na sehemu, ayuhanniahu bisujudihi lisalibi, kumpongeza yeye katika kusujudu kwa ajili ya msalaba. Yani ikiwa unamwambia happy Christmas au happy new year, kama jambo hili halikuingizi kwenye ukafiri kwa kulisema, basi utambue itakuwa unamsapoti na kumuunga mkono na kukubaliana ibada yake ya msalaba ambayo anayoifanya. Kwa hiyo pande zote, ndugu yangu katika imani, hauna njia ambayo utaipata ya kusapoti jambo hili. Anasema bal dhalika a'dhamu ithman inda Allah, bali hilo jambo la kumuunga mkono kwenye ibada yake isiyokuwa ya kisheria ni dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman hanaa abdan bima'siyah, yoyote ambaye atampongeza mwanadamu kwa kumuasi Allah au bid'atin, au akamsapoti kwa jambo ambalo limezushwa alipo kwenye sheria, au kufrin, au jambo la ukafiri, fakad ta'arrada limakti llahi wa sakhatihi, ajue amekusudia huyo kuipata chuki ya Mwenyezi Mungu na hasira za Allah. Kwa hiyo mimi na wewe, kila itakavyokuwa siku ya Christmas, tarehe 1 ambayo wanahesabu ni mwaka mpya, hatufai kusherehekea siku mbili hizi. Na sio siku mbili hizi tu, bali ni siku zile ambazo wanaitakidi na kujenga imani. Hizi siku kwao ni siku ya Idi au ya siku kuu. Hakuna Muislamu ambaye anafaa kisheria kusherehekea siku hizi. Lakini leo maal asafi shadid, wewe angalia tu ikifika Christmas, watoto inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wanakwenda kuvalishwa mavazi, na maanisha watoto wa Kiislamu hao wanajumuika na kuchanganyika na watoto wasiokuwa wa Kiislamu, eti wanakwenda tembea, ni siku ya Idi, siku ya sikukuu, na wao wanasema happy Christmas. Maal asafi shadid, inapofika tarehe ambayo kwamba ni ya kuonyesha ni mwisho wa mwezi sasa, watu wanaingia usiku wa kuamkia mwaka mpya. Kuna Waislamu Sheikh, wengine na ndevu zao na mvi zao, wanasubiri saa 6:01 eti iingie mwaka mwingine umeingia. Watu wanaanza kupiga baruti, kupiga nyumba za watu mawe. Happy New Year, Happy New Year babako nani? Wewe hata tarehe yako ya Kiislamu unaijua? Leo Muislamu hapo ukimuuliza tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka wa ngapi, anaanza kukutolea macho akwambia kamuulize imamu. Lakini hii miezi mingine, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anaijua vizuri sana, anajua tarehe, mwaka gani. Wewe unasherehekea mwaka ambao sio wa kwako, haukuhusu, hata hujui mwaka wako ulipita lini. Kwa ndugu yangu katika imani, hakuna njia ya kumruhusu Muislamu kusherehekea siku hizi ambazo kwamba ni za sikukuu ambazo hazituhusu sisi Waislamu. Nenda kwenye kitabu Ahkamu Ahli Dhimma, kitabu nambari 1 ukurasa 293, hayo maneno utakwenda kuyapata. Wa idha hannauna biayadihim, na pindi wanapotupongeza kwa kupitia idi zao, yani akakuwahi mfano, maana kazini watu wamejumuika, hunaka almuslimun wa hunaka an-nasara walyahud, tuelewana, watu wamejumuika wametangamana. Sasa yeye ameingia mapema akakwambia happy new year, happy Christmas. Haya, inakuwaje mzee?
Yani umeshikwa, yani kama mfano, yani umebanwa sehemu, hujui utokee kulia wala utokee kushoto, upo upo, Happy New Year. Na ukiangalia mbosi wako wasemaje hapo? Babaya hapo. Fa innana la nujibuhum, hakika yetu sisi hatufai kuwajibu ala dhalika, katika jambo hilo, liannaha laysat biayadi lana, kwa sababu hizo siku sio sikukuu zetu. Kwa hiyo unapoambiwa Happy New Year, Happy Christmas, mzee uchune au jibangaize bangaize, utoke kulia kushoto, safi safi, habari imeisha. Lakini sio Happy New Year, Happy New Year. Vipi bwana, mwaka unasemaje bwana uliopita? Ndugu yangu nimekwenda mbio lakini bado masikini, nataka mwaka ujao mfanye. Wewe shekhe, wewe mwaka huo wa kuhusu na wapi? Haifai kisheria. Waliannaha a'yadun la yardaha Allah, na ni kwa sababu ni idi ambazo Mungu mwenyewe haziridhii. Wakadhalika yahrumu ala almuslimina, na vile vile inakuwa ni haramu kwa Waislamu atashabuhu bilkuffari, kujifananisha na makafiri, biiqamati alhafalati bihadhihi almunasaba, kwa kuweka hafla na sherehe mbalimbali kwa sababu ya mwaka mpya au kwa sababu ya Christmas. Haifai shekhe. Tena niangalie vizuri shekhe. Mfano shekhe, sasa shekhe wasemaje? Kwa mfano shekhe, ile siku huwa wanapika vyakula mbalimbali, kama ni mapilau, ni wali. Sasa si unajua watoto wetu hawa shekhe. Sasa hawa watoto bwana, wakishasikia harufu harufu huko basi hawaachi kwenda. Sasa shekhe, je, kuna ruhusa angalau na mimi nikatengeneza biriani au pilau nyumbani ili niwazuie wale watoto shekhe, angalau wasiende kwa jirani kwenda kula pilau ya Christmas au ya mwaka mpya shekhe? Shekhe wasemaje? Haramun la yajuz, haifai. Usije ukaona kuna mwanya, haifai. Jiulize swali, kwa nini umepika na wazuia watoto wasiende kusherehekea Christmas? Kilichokufanya ili upike ni nini? Ni Christmas. Kwa hiyo tunaangalia asili ya kile kitu kilichokufanya ufanye lile jambo. Kwa hiyo haifai shekhe. Ndio hapa anasema haifai Waislamu kujaribu kuweka sherehe mbalimbali na hafla mbalimbali katika hizi siku ambazo hazifai sisi kusherekea, au tabadulil hadaya, au kubadilishiana zawadi. Yani kwa ufupi, unachukua maua unapeleka kwa jirani yako asiyekuwa Muislamu, na yeye anachukua maua anakuletea, anakuambia happy Christmas, happy New Year. Au kubadilishana aina zozote za zawadi haifai. Au tauzi'i alhalwa, au vile vile kugawiana vile vitu vitamu vitamu shekh, keki, peremende, chocolate, ikawa umeletewa pale shekh. Jirani, jirani, si wajua sisi bwana majirani bwana tuna zawadi kidogo hapo. Ukija ukifanya hivi ni chocolate. Chocolate kwa watoto si washakwisha. Usije ukasema ni watoto hawajui chochote. Wewe si unajua chochote, mbona ulipokea? Haifai kuchukua vitu hivyo. Au atbaqi taami, au kubadilishiana pleti zile za chakula shekh. Maana kuna wengine hawaoni na hawashuhudii shekh. Kumepikwa mzinga wa pilau, nyama zimezagaa juu, hodi jirani, jirani, haya bwana, happy new year. Akiangalia mazagazaga juu pale yamejaa, sema kufa kufa kondakta, kufa dereva, lete wa happy new year. Wewe shekh una mtihani mkubwa amama Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahwi dhalik, na mengine mfano wa hayo. Waman faala shay'an min dhalik, na yule ambaye atafanya kitu kutokamana na hayo niliyoyasema, fahuwa athimun, ajue amefanya dhambi. Liannahu min almudahanati fi dini llah, kwa sababu ameamua kuipaka mafuta dini ya Mungu. Yaani wewe unadai ni Muislamu, lakini kiupande mwingine unaupiga vita Uislamu kiaina aina. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wazima wazima shekh. Sio mguu mmoja uko ndani ya Uislamu, mguu wa pili uko nje ya Uislamu. Ya ukafiri wayafanya, ya Uislamu wayafanya. Yaani wewe hata uchagui nyama ya nguruwe wala ya ng'ombe wala ya mbwa, ya punda na kuendelea. Wewe ni mtu aina gani shekh?
Lazima uwe ngangari katika dini yako, usijaribu dini yako kuipaka mafuta. Wa min asbabi taqwiyati nufusi lkufar, na ukipokea kile chakula ama mkabadilishiana zawadi au ukawapongeza watu wale, ina maana unawapa nguvu kwenye nafsi zao. Wa fakhrihim bidinihim, na kujifakhiri na kujisikia na kujiona kwa dini yao kwamba iko sawa. Washaddada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na ametilia nguvu na mkazo Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, fi tahdhiri min atashabuhi bilkufari, katika kutoa onyo na tahadhari kujifananisha na makafiri, fima yakhtasu bihim, katika mambo ambayo ni maalumu na makafiri hao, sawaan akana dhalika fil umuri laadiya, sawa iwe ni katika mambo ya kawaida au diniya au katika mambo yake ya dini. Haifai kumuiga asiyekuwa Muislamu katika mambo ambayo hayatuhusu sisi Waislamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani ajue yeye ni miongoni mwa watu hao. Na hii imetupelekea kuiga vitu mbalimbali Waislamu leo. Leo kijana wa Kiislamu hawezi kuishi katika ulimwengu huu kabla hajaoa lazima awe na girlfriend, na mtoto wa kike lazima awe na boyfriend. Wanaishi katika mazingira hayo, wanakwachulana, wanakulana mpaka washachoka, ndo wanakuja kuingia kwenye ndoa. Mbaya zaidi leo watu wamewaiga wasiokuwa Waislamu mpaka katika kuvishana pete, waambiwa kuna pete ya uchumba. Bwana hajakumvisha mchumba wake pete, uliona wapi wewe? Ulimuona Abubakari akimvisha mke wake pete kabla hajamuoa? Ulimuona Umar? Ulimuona Ali? Ulimuona Uthman? We pete ya uchumba umeikwenda kuitoa wapi? Mbaya zaidi Sheikh, baada ya ndoa kuna honeymoon, eh? Watu wanatoka karibu siku 10 20, wanakwenda hoteli huko, wanazagazaga eti ni honeymoon. Honeymoon ya babako gani? Mtume wako gani ambaye amekwambia kuna honeymoon? Leo haya masala watu wamekwenda kuyaiga. Ukiwaambia shekhe, mtihani mkubwa. Hebu jiangalie wewe mwenyewe ulivyo, haufanani na wasiokuwa Waislamu. Moja, rudi kwenye nyumba yako, muangalie mke wako mavazi anayovaa, angalia jinsi anavyoishi, muangalie kijana wako wa kiume, muangalie mtoto wako wa kike, wanaishi kwenye mazingira gani. Leo mtoto wako wa kiume anavaa mkufu, anadunga kipuli, anadunga kipini kwenye pua, anavaa sijui bangili, yote mapambo ya wanawake. Leo mtoto wa kiume wamkuta pale amekaa limelegea kaa dede, yo mame, pumbavu wa hedi. Lakini baba akimuona anaona mtoto wake mashallah anakwenda na wakati, wanajiita maji. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukija mtoto wa kike kavaa masuruale shekhe, vitopu. Ukiwauliza vipi, mbona maendeleo bwana, atakadumu wa tatawur, ndio kupiga hatua. Na ndio maana leo hata mzungu akateremka airport pale, jinsi mpya ameichana chana. Leo amuona mkorofi kichaa kijana wa Kiislamu ananunua jinsi mpya na yeye anakwenda ichana chana. Sasa wewe na yeye mpumbavu na mjinga nani? Si ni wewe ambaye kwamba unaiga vitu ambavyo hujui maana yake. Leo wallahi tunapata shida kwenye swala hizi. Mtoto wa kiume ana mkanda kaufunga, lakini suruali imeshuka hapa nusu ya makalio, mstari wa huko Dodoma huko na huko Sodoma unaonekana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukimuona kwambia haya ndio maendeleo Sheikh. Wallahi Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani na yeye ni miongoni mwa watu hao. Hadithi ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 4031. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6149. Waqala sallallahu alayhi wasallam aidan, na Mtume amesema kwa mara nyingine, latattabi'unna sanana man kana qablakum, hakika mtafuata mienendo ya waliokuwa kabla yenu nyinyi, shibran bishibrin, shibri kwa shibri, Itakuwa mnawafuata na kuwaiga. Wa dhira'an bidhira'in, na itakuwa mnawafuata dhiraa kwa dhiraa, dhiraa kutoka hapa mpaka hapa, yani hamwachi kitu, itakuwa mnawafuata kama walivyo. Hata lau salaku juhra dhabbin, hata wakiamua hao mnaowafuata wakiingia ndani ya shimo la mburukenge, la salaktumuhu, hakika mtaingia nao watu hao. Kulna, masahaba wanasema tukasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, alyahuda wan nasara, wakati huo itakuwa tunawaiga na kuwafuata Mayahudi na Wakristo? Qala faman, mtume akasema kina nani kama sio hao? Aya, angalia ndani ya nyumba yako ukoje leo. Leo mtoto imefika ile siku ya birthday yake, wenyewe wanasema happy birthday. Baba ndio anatumwa Naivas Sheikh, anasijida ka kikombe cha kahawa, ndio anatumwa wapi? Naivas Sheikh. Anakwenda anaandika jina la mtoto wake pale, happy birthday, anaandika mwaka mwingine ambao aloingia, anasherekea. Alafu inaletwa keki ile pale, wanaitwa marafiki pale, watu wanaizunguka wamewasha mishumaa, yani kalkufar, kama mfano wa makafiri tu. Alafu watu happy birthday to you. Baba we, tumetoa wapi haya masala? Au mtoto amekaa habari hana Sheikh, wenzake wamekuja na jidola maji Sheikh, chwa akikasirika, happy birthday to, kumbe ndio mwaka wangu wa kuzaliwa. Hii. Yote haya tunayaiga, hayana chanzo, hayana asli ndani ya dini yetu. Lakini leo watu ukiwaambia ntahama huo Uislamu, ukisema hivyo tu ntahama, wewe ushakuwa kafiri. Piga shahada kwa mara nyingine. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 2456. Muslim kaipokea hadithi hii biikhtilafin yasirin, kwa ikhtilafu ambayo ni ndogo, utaipata kwa nambari 2669. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5063. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman. فعن أنس رضي الله عنه قال، kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata, alikwenda Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye kwenye mji wa Madina. Walahum yaumani, na wao walikuwa na siku mbili, yalabuna fihima, wakiwa wanacheza na kufurahia ndani ya siku mbili hizo. Faqala, Mtume akasema, ma hadhani lyaumani, ni siku gani mbili hizi ambazo munacheza na kufurahia ndani yake? Qalu, wakasema watu wa Madina, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, siku mbili hizi tulikuwa tunacheza ndani yake katika zama za ukafiri au katika zama za ushirikina. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, qad abadalakumullahu bihima khairan minhuma, hakika Mwenyezi Mungu amewabadilishia nyinyi Waislamu kwa siku mbili hizo, akawapeni siku mbili nyingine ambazo ni bora katika dini yetu sisi Waislamu. Yaumal adha, ambayo ni idi ya kuchinja, wa yaumal fitri, na ile idi ambayo kwamba ni ya kufungua baada ya Ramadhani. Hizi ni idi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sisi Waislamu. Lengo ni nini? Ili tusifanane na wasiokuwa Waislamu. Na ndiyo maana ikawa wanaruhusika wale wanawake ambao wako hedhini Na wale wanawake ambao wako safi na wale waliobaleghe na wale ambao hawajabaleghe watoke waende kwenye viwanja vya Idi, ila wakifika pale ambao wako kwenye damu zao waweze kujitenga na pale sehemu ambayo watu wataswalia. Baada ya swala wajumuike na wenzao ili wafaidike na kile ambacho kitazungumzwa siku ile. Lengo ni nini? Ili na wao wasijione kwamba wametengwa. Hii ni siku ambayo ya furaha, ni siku ambayo kila Muislamu anatakiwa asherekee ndani yake. Hakuna makosa ndani yake, bali kuonyesha kwamba hili jambo ni lazima na limekokotezwa. Hata yule binti ambaye hana hijab, hana jilbab, anatakiwa ashirikiane na binti wa Kiislamu ambaye ana jilbab, waondoke wakiwa ndani ya jilbabu moja ili wakashuhudie siku kama hii. Lakini leo maal asafi shadid, idi hizi za kwetu watu hawana mpango nazo. Watu viwanjani ni wachache. Ukiangalia Waislamu tupo wengi, ukiwauliza wako wapi, wako majumbani. Kazi ni kupika, kukaanga, kukausha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebadilisha siku zile mbili ambazo washirikina walikuwa wakisherehekea kwenye zama za ujahilia, akatuwekea Mwenyezi Mungu Eidul Adha wa Eidul Fitri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea An-Nasai kwa nambari 1556. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 1134. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kufanyia kazi maneno ya Allah na kufanyia kazi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna wengine hapa wamekaa tu huko nje wanatusikia, wengine tuko nao hapa, yanaingia kulia yanatoka kushoto. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya vijana wa Kiislamu hapa wapo na magirlfriend ambao kwamba si Waislamu, na wala simaanishi inafaa kuwa na girlfriend wa Kiislamu. Upumbavu, hakuna jambo kama hili. Masahaba alikuwa mtu amemuona binti amempenda, anamfata baba yake, akishindwa anakwenda kwa baba yake mzazi mwenyewe. Baba, nimeona binti pale kwa mzee fulani, wasemaje, nataka kumuoa. Baba apasishe, amwambie mwanangu, pale umepata mke, wacha mimi niende nikazungumze na mzee mwenzangu. Watu wanazungumza, wallahi harusi inafungwa. Kwanza hii ndio harusi ambayo ni nzuri. Wewe hujawahi kuona mwili wa yule binti, wala binti hajawahi kuona mwili wako. Lakini leo maalasafi shadide, mtu ana girlfriend, ana boyfriend, yani kila mmoja ajua cha mwenzake kilivyo. Hapa sijui ana weusi, hapa ana wekundu, ajua kila kitu. Kwa sababu gani? Kila siku wanakwachulana tu, wanakwachulana tu. Alafu baada ya kuwa washachoka eti wanasomana tabia. Unaona matatizo ya shehe, lazima nimjue mwenzangu bwana, tabia yake ikoje. Inna lillah. Wamsoma wapi? Hakuna masala haya. Na ndio maana leo mabinti ambao wana ujinga mwingi kama huu, kijana akishajua mwili wako ukoje, nyama yako ina utamu wa aina gani, huwa anakuja anakukwepa. Sasa kama wewe nilikutongoza tukakwachulana kabla ya ndoa, hata nikiingia na wewe kwenye ndoa, wangapi watakuja kukwachula kwako? Wangapi walipitia wakakwachula kwako? Si wengi tu. Nenda huko, wewe nakutumia kama Big G, nimekutafuna nimekutema, safari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa wewe kijana usinisikilize hapo akasema ustadhi na mwacha apige kelele wewe, akishamaliza tutaenda huko. Wewe nenda huko. Na wewe tahadhari, kwa sababu unaishi na mauti karibu zaidi kuliko uhai wako uliokuwa nao. Wangapi leo wanalala washashiba, wakiamka asubuhi majina yamebadilika, badala ya Isa anaitwa marehemu. Sasa marehemu vipi? Atakwenda saa ngapi kuswaliwa msikitini Sheikh? Jina limebadilika, ni marehemu Sheikh. Sasa kule unakokwenda hujawahi kushuhudia leo watu wanakwenda kwenye starehe na anasa kama hizi, malakul mauti anakuja anaitoa roho yako ukiwa juu ya kifua cha mwanamke, unakwenda kumwambia nini Allah yaumal qiyama? Kwa hiyo wapenzi katika imani, Hizi sherehe hazituhusu mimi na wewe na wale ambao wako nyumbani kule pia waelezwe masala haya. Kwa sababu gani? Atakayesherekea pamoja na watu hawa ajue na yeye ni miongoni mwao, na yule ambaye atawapenda watu wale kwenye haya mambo ya anasa, siku ya Kiyama atakwenda kufufuliwa pamoja na watu hao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.